Ukiangalia pia Ngoma ni mchezaji ambaye jezi yake ni namba 6 mgongoni. Kwa hiyo hata ambavyo alikuwa anazungumza Ally Kamwe kwamba kuna namba 6 mgongoni anakuja Yanga, tulijua ni Ngoma kwa sababu washakozungumza na kila kitu kilikuwa kiko wazi. Lakini leo hii Fabrice Ngoma amekuwa ni mali ya Simba. Hawajamtangaza, lakini ni moja kati ya sajili kubwa sana ambazo watakuwa wamesajili. Na
hii ni Valu Sport TV yako yenye thamani kubwa kabisa Tanzania, ambayo inakuthamini wewe mwanamichezo kukuletea mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo hasa haswa ndani Tanzania. Leo hii tunaelekea kwenye tetesi kubwa ambayo elekea kule kwa wananchi Young Africans ambao walihusishwa na nyota wa Al Hilal ya Sudan Fabrice Ngoma ambaye anatajwa kuelekea kule katika viunga vya mnyama Msimbazi Kariakoo. Na leo tutakuwa na mchambuzi wetu Lugano Israel ambaye atatueleza kwa undani taarifa hii kuhusu kuhusishwa kwa wananchi na baadaye nyota huyo kupelekwa kwa mnyama Simba. Kwako karibu Israel.
Ni tetesi ambazo zilikuwa zungumza. Nakumbuka kuna wakati nishawahi kuzungumza kuhusiana na Fabrice Ngoma. Ni kweli alikuwa anahusishwa na Yanga kwa kiwango kikubwa sana, na Yanga tayari alikuwa amezungumza naye kwa kiwango unaweza kusema cha lami, lakini Yanga wakawa kama wanajivuta vuta taratibu taratibu juu ya kumsajili mchezaji huyo. Kilichotokea, kwanza kumbuka kwanza historia ya Ngoma. Alikuwa anacheza timu ya Al Hilal ya Sudani, na pia ashaye kucheza pale Raja Casablanca Morocco, lakini pia ashaye kucheza AS Vita ya Congo. Kwa hiyo amepita kwenye timu kubwa sana ambazo zina heshima yake. Sasa wakati uko Al Hilal kukawa kuna mazingira ambayo hayakuwa sawa sawa. Ingawaje bado alikuwa na mkataba wa kuendelea kuwepo kuitumikia timu ya Al Hilal, lakini kuna shida moja ambayo ilitokea kuhusiana na machafuko. Kwa hiyo wachezaji wengi wakaomba wavunje mikataba yao kwa sababu hawana amani tena yale mazingira, na kwa sababu pia anasema mchezaji anaweza kavunja mkataba kukiwa kuna sababu au hakuna sababu. Sasa wao walikuwa wamepata sababu ambayo ilikuwa ni machafuko. Kwa hiyo itabidi wakubaliane na timu yake. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanapata mteremko wa kumsajili huyo mchezaji.
Kwa muda mrefu sana Bwana Lugano Israel, tatizo la wachezaji kuibiana kati ya Yanga na Simba lilipotea kidogo. Naona sasa Simba wameamua kulirudisha rasmi. Sasa hii naona inaenda kuleta vita kubwa sana katika sajili ambazo zinasajiliwa kwa sasa mpya zinazokuja.
Fabrice Ngoma ameshuka kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kwa maana ya uwanja wa ndege. Yaani Simba wamemchukua pale kwenye magari yenye tinted na nini afu moto kumkimbiza kwenye mahoteli na vitu kama hivyo. Lakini naweza kasema Simba watakuwa wamemchukua bila bifu ya Yanga kwa sababu Yanga wenyewe watakuwa wameshazembea kwa sababu ni muda mrefu toka ameanza kuzungumza na Ngoma, na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wa mapema mapema Yanga kuzungumza nao. Kwa hiyo inawezekana hawakukubaliana, si ndio? Lakini Simba wakaona potential mchezaji, wakaona tuna haja sasa ya kuenda kuzungumza naye, na kweli wameshazungumza na Ngoma. Ngoma sasa hivi yuko Tanzania, maana yake yuko chini ya Simba. Kwa hiyo kuna interview ambazo nishaye kuzungumza kwamba Ngoma amezungumza na Yanga, ulikuwa ni usajili. Na ukiangalia pia Ngoma ni mchezaji ambaye jezi yake ni namba 6 mgongoni. Kwa hiyo hata ambavyo alikuwa anazungumza Ally Kamwe kwamba kuna namba 6 mgongoni anakuja Yanga, tulijua ni Ngoma kwa sababu washakozungumza na kila kitu kilikuwa kiko wazi. Lakini leo hii Fabrice Ngoma amekuwa ni mali ya Simba. Hawajamtangaza, lakini ni moja kati ya sajili kubwa sana ambazo watakuwa wamesajili. Na kama ulivyosema kuibiana wachezaji au kuchukuliana wachezaji ambao wanakuwa tayari wametamkwa na timu nyingine, nadhani Simba ameona mara baada ya Yanga kwamba alikuwa anamtaka, wakaona kwamba wamfuatilie, wakaona hapa kuna mtu. Mimi mwenyewe nimemfuatilia Ngoma. Ngoma ni mchezaji mmoja hatari. Akicheza namba 8, akicheza namba 10. Yaani kama ambavyo unakuwa una, yani Faisal Salum mjumlishe kidogo, muongeze kidogo ubora, kwa sababu pia ni mtaalamu wa kupiga vichwa, ni mtu ambaye anaingia na mipira mbali ile anapiga sana. Yaani ni mchezaji ambaye Simba inawezekana akaona kama Yanga hawajamchukua huyu, ngoja tumchukue. Kwa hiyo utakumbuka pia ile ya Aziz Ki. Aziz Ki pia Simba alikuwa anamtaka, Yanga kaenda kumchukua. Kwa hiyo kuna uzembe fulani ambao timu za Kariakoo huwa wanazifanya, mtu mwingine anachukua advantage ile kwenda kumchukua.
Kabisa. Bwana Ngoma, mashabiki wa Simba watamani kufahamu bwana, ndio huyu ambaye, je, ni kiungo huyu ambaye alitajwa na Ahmed Ally kwamba akitua umeme unakatika ama akitua anagawanya bahari, ndio huyu bwana, au kuna mwingine ambaye atakuja baada ya kiungo Fabrice Ngoma?
Kwa upande wa Simba wako wengi. Wapo wengi na juzi juzi hapa kuna tetesi ambayo nilisikia, ingawa haikuwa wazi sana, lakini walikuwa wameshatuma watu Kongo. Kuna mtu anaitwa Daxo Gikanji walisha kumtaka msimu uliopita mchezaji huyo upande wa Simba. Kwa hiyo walishatuma watu kule. Kwa hiyo zipo sajili nyingi ambazo Simba, unajua Simba alishaona kuna baadhi, kuna mapungufu makubwa hasa kwa wachezaji wa kimataifa ambao wanaweza kaisaidia timu kuwa strong. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tunaweza kuwa tunawajua, lakini kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wamefichwa. Kama hivi tumefahamu kuhusiana na Fabrice Ngoma ambaye tayari mpaka dakika hii nina uhakika kabisa kwa jinsi ambavyo makomando na watu wa Simba walivyomchukua pale uwanja wa ndege na kumpeleka kunako mafichoni. Najua kuna wengine tena Simba atakuwa bado wanapambania kuingiza, kwa sababu naamini kwa wachezaji ambao Simba ameachana nao watataka kureplace wachezaji wengine ambao ni bora zaidi.
Bwana Lugano, kama sijakosea, Simba na nafasi nne au tatu za kusajili wachezaji wa nje ambao, yani tuseme katika nafasi tatu au nne wachezaji wa nje ambao wanatakiwa kuingia katika dirisha hili kubwa la usajili. Naweza nikasema kwa sasa Simba mbakiza mchezaji gani baada ya kusajili kiungo? Sasa anayekuja ni mshambuliaji ama ni goalkeeper ama ni kiungo mkabaji ama tuseme ni beki wa kulia au wa kushoto au beki wa katikati. Mashabiki nadhani wana morali kubwa baada ya kusikia kiungo huyu mkabaji amekuja sasa mmoja uziba nafasi ya Jonas Mkude. Nadhani sasa anayekuja ni nani, mshambuliaji, goalkeeper ama ni beki wa kati au wa kushoto?
Kwa upande wa golikipa walishamtamka, kuna mtu anaitwa Luis Santos kutoka pale Brazil, lakini kuna exclusive moja hivi ameniambia, nilikuwa naongea na Ahmed Ali, inaonekana kuna mchezaji mwingine tena, alitaja nchi gani? Ni alitaja kama Gambia, si nchi. Kuna mchezaji pia golikipa mwingine, inawezekana kwa na magolikipa wawili. Kwa hiyo ile nikaichukua kama inawezekana ikawa serious kabisa, yes. Lakini ukiachana na golikipa na wachezaji ambao ishatangulia kutamkwa, kwa mfano kama Leandro Onana, Willy Onana, kuna mchezaji kutoka Kameruni, yes, Fondo, yeah, kutoka Coton Sports, Fondoh Malone, lakini pia kama ambavyo nimesema Gikanji kutoka Congo.
Yeah.
Hizo ni tetesi kwa sababu bado hawajawataja, hawajawatamka na kuwatangaza, zinabakia kuwa ni tetesi. Walienda kuwafata ili waweze kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unaweza ukashangaa pia mwisho wa siku mambo yakaishia njiani, lakini hayo nayo yataja ni mambo ambayo ni ya ukweli ambayo Simba tayari walikuwa wanapambana kuweka sawa. Lakini pia kulikuwa pana mchezaji kutoka kule RS Berkane ambaye yeye alimaliza mkataba wake mwezi huu tarehe 1, kwa maana yake uko free. Ni beki anaitwa Rastaman yule anaitwa Dayo.
Yule Rastaman yule. Wanasema bwana umemtafuta yule, inaonekana hatari sana huyo.
E bwana, huyu jamaa anaitwa Dayo. Dayo ni mmoja kati ya wachezaji unaweza ukasema Isa, yani jina lake ni ISSOUFOU, yani Isufu Dayo, anaitwa Isufu Dayo.
Ya, Yusufu Dayo. Haya majina ya wenzetu bwana, Yusufu Dayo.
Yeah. Huyo jamaa ni moja,
Kuna watu wanalaani wanasema usimuite beki kwa sababu beki hawezi kushinda magoli yote, inabidi umuite mshambuliaji.
yani huyo jamaa amekaa pale RS Berkane toka 2016, anaondoka sasa hivi. 2019 alikuwa ameongeza kandarasi tena. Kwa ubora wake tu amechukua makombe mawili ya ngazi ya klabu yani kwa maana Confederation Cup ya CAF Confederation Cup mara mbili, lakini pia akachukua kombe la Africa Super Cup. Sawa, kachukua. Huyo ni beki. Yani ukizungumzia kwa upande wa Simba kuondoka kwa Onyango, kama akiondoka Onyango, Mohamed Ouattara akija yule jamaa ana miaka 32, lakini kwa uzoefu ambao umepata kwenye timu kubwa, lakini akiwa na kariba ya makombe makubwa, ni dhahiri kwamba ataenda kufanya mambo makubwa ndani ya Simba. Yani uzoefu tu, unajua sometimes uzoefu unakusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi mengi. Kwa hiyo Dayo, Issoufou Dayo Hilo neno la Kiarabu kidogo, kwa hiyo unaweza nikalikosea, lakini Dayo ndo jina liko smart kabisa, moja kwa moja anaitwa Dayo. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao ndani ya Simba akitua ule msemo unaosema anaweza kugawanya bahari inawezekana, kwa sababu kama unagawanya bahari maana yake unagawanya timu nyingine sije upande wako, si ndio?
Ah, bwana acha usiwaambie ndio huyo anagawanya bahari.
Inawezekana. Mimi sio msemaji wa Simba, mimi nasema kwa kauli yake ambayo aisha kusema Ahmed Ally. Kwa hiyo inawezekana, lakini kwa wachezaji ambao Simba wamewasajili kimkakati sana. Nilikuwa namwangalia Onana, bwana, yule jamaa ukimtazama kama Ronaldo, yani ukimtazama Onana anavyocheza kama Ronaldo, unamwona unamkutana na Mayele, unakutana naye mle ndani, kwa sababu mshambuliaji ambaye anaingia ndani anaweza kauchukua mpira kama kiungo, akapita katikati ya misitu akitoka pembeni kama winga anaingia ndani, anaweza kukupunguzia watu hata watatu wanne, anaingia ndani. Ni mtu hatari sana.